Unfair Advantage. Kitabu cha Unfair Advantage. Mwandishi ni Robert Kiyosaki. Mchambuzi ni Hillary Mrosso. Wasiliana naye sasa kupitia simu namba 0683 86 24 81. Ikiwa ndo mara ya kwanza unajiunga na channel hii, naomba usiache kubonyeza button ya subscribe hapo chini na kengele iliyoko mbele yake ili kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa pale nitakapokuwa nimekuwekea ujumbe mpya kila nitakapoweka. Sasa tuendelee na makala yetu hii ya leo. Kama jina la kitabu hiki lilivyo, Unfair Advantage, mwandishi anaeleza kwa undani namna alivyotoka kwenye ajira, namna alivyoanzisha biashara, namna alivyojifunza kwa undani masuala ya kodi, hati fungani, mifuko ya pensheni, mifuko ya hifadhi ya jamii, mabenki na mifumo mingine ya kifedha kuanzia Marekani hadi sehemu nyingine duniani. Pia ameeleza mifumo ya elimu jinsi ilivyofeli kutoa elimu ya kifedha kwa wanafunzi. Maarifa yaliyopo kwenye kitabu hiki yatakufanya upate faida kwenye kila eneo ambalo unataka kuwekeza fedha zako, na hii ndiyo dhana kuu ya Unfair Advantage. Mimi ni Fadhil Kirundwa. Karibu tujifunze mambo 70 niliyaona ndani ya kitabu hiki. Moja, watu wengi wanatumia maisha yao kuwa watumwa wa mishahara ya waajiri wao na kuwa watumwa wa kodi kwa serikali. 2, wengi wanaingia kwenye ajira na hapo ndiyo inakuwa mtego kwao, kutoka inakuwa ngumu sana kwa sababu ya dhana ya usalama iliyopo. 3, kama unataka kuwa mwekezaji basi jua kuwa hutakiwi kuwa mtu wa kawaida, yani average person. Unatakiwa kuwa mwekezaji mwerevu na mwenye busara zaidi. 4, wawekezaji wa kawaida ndio huwafanya wawekezaji werevu na wenye busara kuwa matajiri. 5, mwandishi anasisitiza sana kuwa uwekezaji ulio bora sio kwenye majumba, hisa, hati fungani, mifuko ya pensheni, dhamana au kwenye mali zisizohamishika. Uwekezaji bora ni kuwekeza kwako wewe mwenyewe. 6, kama usipokuwa mwerevu na mwenye busara katika kuwekeza, kile utakachowekeza kitapotea na utapata hasara. Kama wewe ni mjinga, hata uwekeze kwenye vitu gani, kwa kiasi kikubwa utaishia kuishindwa vibaya. 7, siku zote kama hujui cha kufanya na fedha zako, kitu bora cha kufanya ni kutomwambia mtu yeyote. 8, upeo ulionao kuhusu elimu ya fedha ndio huamua nini ufanye na fedha zako na ni sehemu gani sahihi zaidi ya kuwekeza fedha zako. 9, kama huna elimu ya fedha, hatari zinakuwa nyingi, kodi zitakuandama na faida zitaendelea kupungua. Elimu ya fedha ni muhimu sana katika uwekezaji na biashara. 10, watu wasio na elimu ya fedha huishia kuwekeza katika vitu visivyo na faida na vyenye hasara, mfano kununua sana liabilities. 11, haina maana kabisa kufanya kazi kwa nguvu zako zote kisha serikali ikachukua fedha zako bila wewe kunufaika nazo. 12, fedha nyingi za waajiriwa zinakwenda serikalini na majina tofauti tofauti kama vile kodi, pensheni na kadhalika. 13, kama usipokuwa mwerevu, serikali itazichukua fedha zako ulizopata kwa damu na jasho baada ya wewe kufariki. Kuwa na mpango madhubuti wa kuondokana na hali hiyo kwa kuwa mwekezaji mjanja. 14, usipokuwa mwerevu na mjanja, magonjwa na madalali watanufaika zaidi na fedha zako kuliko wewe. 15, usipokuwa mjanja, hata wanasheria nao watakuwa karibu ili kunufaika na fedha zako zaidi ya wewe mwenyewe ambaye umezitafuta kwa kufanya kazi ngumu usiku na mchana. 16, kabla ya kutafuta na kutengeneza fedha, jifunze namna ya kuzilinda fedha zako, maana wanaozihitaji ni wengi sana. 17, hali ya kukosa imani na usalama wa fedha zako ndiyo sababisha wengi kufikiria kuwa uwekezaji ukiingia kwenye biashara ni ngumu na kuna hatari nyingi. 18, kumbukumbu siku zote huwa chochote ambacho ni hatari ni kwa sababu hakijadhibitiwa. Kama ukiwa na udhibiti na usimamizi mzuri wa fedha na mali zako, hatari zinapungua au zinaweza zisiwepo kabisa. 19, elimu ya fedha inayofundishwa mashuleni na vyuoni inawafundisha watu kuwekeza fedha zao serikalini, benki, benki za uwekezaji, mifuko ya hifadhi ya jamii na kadhalika. 20.
Elimu ya kweli na nzuri kuhusu fedha ni ile inayokufundisha namna ya kuwafanya watu wakuletee wewe fedha zao, na si wewe uchukue fedha zako upeleke serikalini au wape watu wengine wanufaike nazo. 21. Mwekezaji mjanja na mwenye maarifa ni yule anayetumia fedha za watu wengine kupata utajiri, kama vile kukopa benki, serikalini na kwa watu wengine. 22. Usiwape fedha zako matajiri au kuhifadhi fedha zako benki. Fedha inashuka na kupanda thamani kila wakati. Ukiweka fedha benki kama uwekezaji, jua huo sio uwekezaji wa busara. 23. Jinsi unavyofanyia kazi fedha ndivyo unavyokatwa kodi kubwa kwenye mapato yako. 24. Jinsi fedha inavyokufanyia wewe kazi ndivyo unavyolipa kodi kidogo. 25. Ndiyo maana waajiriwa wengi wanaandamwa na makato makubwa ya kodi, na jinsi wanavyojitahidi kuongeza kufanya kazi kwa bidii ndivyo na makato yanavyokuwa makubwa. 26. Ukitumia fedha za watu wengine ndio zikufanyia kazi kwa bidii, uwezekano ni mkubwa sana wa kulipa kiasi kidogo cha kodi, na wakati mwingine unaweza usilipe kodi kabisa. 27. Kama unataka kupata fedha nyingi zaidi na ulipe kodi kidogo, unahitaji kubadili aina ya mapato yako, yaani sehemu ya mapato yako au fedha zako zinakotoka. 28. Njia nzuri ya kubadili chanzo cha mapato yako ni kuwa na biashara au uwekezaji ambao unakuingizia fedha na kuacha kutegemea ajira pekee, maana mapato yanayotoka kwenye ajira ndiyo hukatwa kodi kubwa. 29. Katika ulimwengu wa kifedha na uzalishaji, wanapenda sana wakopaji kuliko watunzaji wa fedha. 30. Kama unakopa fedha benki kwa lengo la kuzalisha, mabenki yanapenda sana watu wa aina hiyo, maana ndio wanaoleta faida na kufanya benki ziwe na fedha zaidi. 31. Wengi tunafahamu ilivyo rahisi kuingia kwenye madeni. Ishu sio kuingia kwenye madeni, ishu ni unayabebaje hayo madeni, unayasimamia vipi hayo madeni. Hapo ndipo ugumu ulipo. 32. Kama wewe ni mjinga, hakuna uwekezaji utakaokufaa. Hata kama utawekeza kwenye dhahabu na silver, bado unaweza kupata hasara. 33. Sehemu zote duniani serikali huwa zinawalinda wazalishaji kuliko walaji wa mwisho ambao wanaifanyia kazi fedha, hasa waajiriwa wanaotegemea ajira. 34. Wanaoifanyia kazi fedha mara nyingi ndio huwa wahanga wa kupata hasara na huishia kuwa maskini. 35. Cha kushangaza zaidi huku duniani ni kwamba wengi wenye elimu nzuri ya darasani wanaheshimu sana masuala yao ya kitaaluma, lakini wanashindwa kuheshimu elimu ya fedha ambayo ni muhimu sana kwenye maisha. Kama toka mwanzo uko na mimi, nafikiri unapata kujifunza kitu. Mimi ni Fadhil Kirundwa. Makala hii imeandikwa na Hillary Nasoro. Tuendelee. 36. Wengi wanataka fedha na wanataka kuwa matajiri, lakini wanataka utajiri na fedha bila kulipa gharama ya kujitoa sadaka kufikia malengo yao. 37. Njia nzuri ya kuisaidia na kuiokoa dunia ni kujiokoa na kujisaidia wewe mwenyewe kwanza. Kama huwezi kujisaidia na kujiokoa wewe mwenyewe, je, utawezaje kuisaidia dunia? 38. Mwandishi wa kitabu hiki ameandika haya ili kututia moyo tuwe wanafunzi wa elimu ya fedha ili tujue namna ya kushughulika vizuri na masuala yetu ya kifedha na kuwa wakarimu kwa vipawa tulivyopewa na Mungu. 39. Ni kama vile alivyowahi kusema Dr. Fuller kuwa ni kuwa wakarimu ndio tunaweza kujua vipawa tulivyopewa na Mungu na uwezo wetu wa kipekee. 40. Hii ina maana unapofanikiwa kifedha uwe mkarimu zaidi kwa kuwasaidia wengine kufikisha malengo yao ya kifedha. Usiwe mchoyo bwana. 41. Hali mbaya ya kifedha tunayopitia imesababishwa na matumizi mabaya ya fedha na rushwa katika ngazi za juu za serikalini. 42. Rushwa imeangusha mambo mengi mazuri na yenye tija kwa jamii.
Imeharibu misingi ya haki na usawa. 43. Ni kweli kabisa kuna wengi wana tamaa ya madaraka kiasi cha kuuza hata nafsi zao, kuumiza maisha ya wengine, kumwaga damu na kutimiza adhima yao ya kutaka madaraka. 44. Dunia inashuhudia kuwa na watu wa aina hiyo ambao kwa kiasi kikubwa wamesababisha kukua kwa umaskini na kwa matumizi mabaya ya fedha kama vile kutawala kwa rushwa. 45. Siku zote kumbuka, ajira yako sio asset. Huwezi kumrithisha watoto wako ajira ulionayo. 46. Fedha sio asset. Siku hizi fedha inazidi kupungua thamani yake kwa jinsi deni la taifa linavyoongezeka. 47. Proletariat ni watu wasiomiliki vitu vya uzalishaji kama mashamba. Walichonacho watu hawa ni mishahara wa ujira kutokana na kazi ngumu wanazozifanya. 48. Mfumo wetu wa elimu na mitaala yake inawaandaa wanafunzi kuwa waajiriwa, watu watakaotegemea mishahara na ujira wa mwezi baada ya kuwafanyia wengine kazi. 49. Baada ya wanafunzi kuondoka shuleni na kuanza kutafuta ajira zenye mishahara mikubwa, inatakiwa kutoka shuleni wafikirie namna ya kutengeneza ajira na kazi zenye mishahara mikubwa. 50. Mfumo wetu wa elimu unatakiwa kuwaandaa wanafunzi waje kutengeneza ajira kwa ajili ya kuajiri wengine na si kutegemea kuajiriwa pekee. 51. Wengi wanatoka vyuoni wanataka walipwe zaidi kwa kufanya kazi ndogo. Jambo hili ni gumu, maana kwa jinsi kulivyo na uhaba wa ajira, hakuna mwajiri atakayevumilia hilo. 52. Baada ya kutoka vyuoni na kuanza kutafuta ajira zenye mikataba mizuri na zenye usalama, inatakiwa wanafunzi wakitoka vyuoni watengeneze ajira au kazi zenye mapato endelevu. 53. Wengi wanakimbilia ajira maana zinaweza kuwa na mishahara, mikataba na marupurupu mengine, lakini ukweli ni kwamba wanatafuta usalama na sio fedha kihivyo. 54. Kwa kiasi fulani mfumo wetu wa elimu unawaaminisha wanafunzi kuwa matajiri ni watu wenye tamaa na watu wabaya. Wanafunzi wanatakiwa wajue kuwa mtu tajiri ni swala zuri na wala sio jambo baya, ila wanatakiwa kuwa mkarimu. 55. Dunia kwa sasa kuna shule za sheria, shule za udaktari. Mwandishi anahoji, kwa nini kusiwe na shule kwa ajili ya kufundisha ujasiriamali na ubepari? 56. Mwandishi anatamani kila mtu apate elimu ya fedha na uwekezaji. Hii itakuwa muda kwa kuondolea hatari za kupoteza fedha katika uwekezaji na biashara. 58. Mwandishi hapendezwi sana na kuwapa fedha zetu watu wa mipango fedha na wataalamu wa masuala ya kifedha. Anaamini wengi wa watu hao sio wazuri na wanaweza kushauri vizuri kuhusu namna ya kuzalisha fedha zaidi. 58. Kuna watu wanafikiri kuwekeza fedha benki ni ujanja. Nasema sio ujanja, maana hata wasio na akili wanaweza kufanya hivyo. Pata elimu ya kifedha, uwekeze kwenye faida. 59. Kichwa chako au ubongo wako ndio aseti yako kubwa, lakini pia inaweza kuwa ni liability kubwa. Haya yote yameandikwa ili tupate unfair advantage ya kutumia na kugeuza akili zetu kuwa aseti yetu kubwa. 60. Hutajua ladha ya uhuru wa kweli kama hujafanikiwa kuwa na uhuru wa kifedha na kuwa huru wa kifedha. 61. Hivyo basi, wekeza fedha katika kupata uhuru wa kweli ambao ni kupata uhuru wa kifedha. Kupata elimu ya fedha ni muhimu kuliko kujifunza utaalamu au profession. 62. Linapokuja suala la kifedha, kila mtu atatamani kukuambia lake. Hivyo kamwe usiende kuuliza mtu anayeuza bima kama unahitaji bima. 63. Wawekezaji werevu na wajanja wanazingatia sana suala la kodi kabla ya kuingia kwenye uwekezaji. 64. Wawekezaji halisi hawahifadhi fedha zao, kuwa wanaziachia ziingie kwenye mzunguko ili kuzalisha zaidi. Kuna neno wanapenda kutumia, velocity of money. 65. Kikubwa cha kujua siku zote, Haijalishi unawekeza kwenye kitu gani, unatakiwa ujifunze kitu hicho. Jifunze na elewa mambo yote kuhusu uwekezaji wako. 66. Ukiwa mwekezaji mzuri, unaweza kuzalisha fedha katika hali zote bila kuangalia soko lipoje. Hata kama uchumi ni mbaya, bado unaweza kutengeneza fedha. 67. Ukishajua unataka kufanya nini kwenye maisha yako, tafuta kocha, mtu ambaye atakusimamia hadi umalize jambo lako. 68. Katika masuala ya kifedha kuna hisia sana. Kama huwezi kudhibiti hisia zako, basi jua hutaweza kudhibiti fedha zako. 69. Unaweza kusema kuwa huna fedha mara nyingi uwezavyo, lakini itakuwa haina tija kwenye maisha yako. Shauku ina nguvu kuliko elimu. Tumia shauku uliyonayo kuingia kwenye utajiri kwa kuzingatia elimu ya fedha uliyoipata. Hata kama yote tuliyojifunza hapa, kama huna shauku ya kuyafanyia kazi, hayatakuwa na maana sana katika maisha yako. 70. Wengi wetu hawajui tofauti kati ya chakula na chakula ambacho ni mtego. Ndiyo maana ni rahisi sana kukamatika. Kupata kitabu cha bure kutoka kwenye tovuti yetu, andika www.songambele.co.tz/zawadi. Kupata vitabu vya GODIUS RWEYONGEZA, wasiliana naye kupitia simu namba 0755848391. Vitabu vyenyewe ni Kutoka Sifuri Mpaka Kileleni, Jinsi ya Kufikia Ndoto Zako, Nguvu ya Vitu Vidogo Kuelekea Mafanikio Makubwa, Maajabu ya Kuwekeza Kwenye Hisa, Hati Fungani na Vipande, Maisha ni Fursa, Zibebe Zikubebe, Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu, Akili ya Diamond Platnumz, Mambo 50 ya Kujifunza Kutoka kwa Diamond Platnumz kuhusu kipaji, ubunifu na mafanikio. Tatizo si rasilimali zilizopotea, tatizo ni rasilimali watu. Kipaji ni dhahabu, jinsi ya kugundua, kuendeleza na kunoa kipaji chako. Mwisho, jinsi ya kuibua ubunifu ulio ndani yako. Kupata vitabu hivi, wasiliana na GODIUS kupitia simu namba 0755 84 83 91. Mimi ni Fadhil Kirundwa. Makala ya leo imeandikwa na Hilary Nasoro. Asante.